Hayo yakijiri, tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC inachunguza kisa cha kunyakuliwa kwa eka 3 za ardhi ndani ya msitu wa Kibiku huko Ngong', kaunti ya Kajiado. Tume hiyo inanuia kubaini jinsi ardhi hiyo ilimilikiwa na mtu binafsi ilhali iko ndani ya msitu ulioorodheshwa kwenye gazeti la serikali. Brenda Wanga anaarifu.
Safari ya kupitia kando kando ya msitu wa Kibiku eneo la Ngong' kaunti ya Kajiado inatufikisha katika kiingilio cha sehemu ya Embakasi ya msitu wa Kibiku. Katika kile kinachoonekana kama barabara iliyojengwa hivi karibuni inatuelekeza kwenye lango jipya na ua wa mawe. Ujenzi ungali unaendelea katika lango hili ambalo linatuingiza kwenye jumba linalochunguzwa na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC. Uwepo wetu hapa unamvutia mlinzi anayetuonya tusipige picha jumba ambalo linachunguzwa na EACC. EACC inasema kuwa imeanzisha uchunguzi kuhusu umiliki wa jumba hili kufuatia malalamiko kutoka kwa jamii inayoishi hapa inayodai kwamba sehemu hii ya msitu imenyakuliwa na mtu ambaye sasa anajenga jumba la kifahari. Kulingana na mlinzi huyo, mmiliki wa jumba hili, ingawa hakumtaja kwa jina, ameshaangazia malalamishi ya jamii inayoishi hapa na kupata kibali kutoka kwa maafisa wa msitu.
Hiyo kitu imeenda through within the forestry.
Oh, so walimalizana na Oh,
Kitu yote iliisha. I wonder, na mimi sitaki kuleta mambo mengi.
Oh.
Ndio nimewapata. And maybe this thing, this facility can even cost you a job.
Kipande hiki cha ardhi kiliondolewa kutoka msitu wa Kibiku na kiko mkabala na taasisi ya kitaifa ya barabara kuu na teknolojia ya ujenzi mjini Ngong. EACC inasema kuwa mtu anayedaiwa kunyakua kipande hiki cha ardhi ameshikamana barabara na maafisa wafisadi wa msitu. EACC sasa inataka kutua ardhi hii ya msitu yenye ekari 3 kisha kumfungulia mashtaka mshukiwa. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.